Profesa, hapa katikati kumekuwa na wimbi la kupanda bei kwa baadhi ya bidhaa. Tumeona watu wamekuwa wakilalamikia mafuta, lakini kuna ngano, sukari na baadhi ya bidhaa nyingine ambazo Watanzania wengi wamekuwa wakilalamika. Lakini nyinyi wachumi mtakuwa mnaelewa mchakato mzima namna unavyokwenda. Unadhani kitu gani ambacho kinasababisha kupanda bei kwa baadhi ya bidhaa?
Sasa nadhani palikuwa na tatizo katika utaratibu wa uagizaji, kwa sababu unavyofuatilia bei za mafuta ya kula na bei za sukari katika soko la dunia sio kwamba zimepanda sana. Kwa hiyo patakuwa na matatizo ya uagizaji wa bidhaa hizi, ama pamekuwa na vikwazo katika kuagiza bidhaa, au labda chanzo chetu cha kupata bidhaa hizi kilikuwa na matatizo kidogo, au wafanyabiashara walipata vikwazo vya kuweza kuagiza bidhaa hizo, kwa sababu kwa hali halisi ninavyoitazama katika soko la dunia hakuna upungufu wa sukari au wa mafuta ya kula ambayo umesababisha kuongezeka kwa bei sana katika soko la dunia kwa bidhaa hizo. Kwa hiyo patakuwa nadhani pana hitilafu katika taratibu za kuagiza bidhaa, kwa sababu hatujitoshelezi na uzalishaji wa ndani. Sasa kuna wakati ambapo inaweza kuonekana kwamba labda Tanzania labda ilikuwa tunahitaji kujitegemea kwa uzalishaji wa mafuta ya kula na kujitegemea katika uzalishaji wa sukari, lakini uzalishaji wetu bado haukidhi mahitaji. Pana nafasi kubwa ya kuweza kuongeza uzalishaji wa mafuta. Maeneo mengi yanakubali kupanda michikichi, Kigoma, hata Pwani, lakini hatujaongeza sana uzalishaji wa mafuta ya mawese. Tuna maeneo mengi ambayo yanakubali alizeti na mafuta mengi ya alizeti tunazalisha, lakini mafuta ya alizeti kwa kawaida yanakuwa kwenye soko la dunia yana gharama kubwa kuliko mafuta yanayotokana na migazi au michikichi. Kwa hiyo mafuta ya michikichi yanakuwa na bei ya chini. Tuna vyanzio kama vile karanga. Zamani tukizalisha karanga kwa wingi, lakini mafuta ya karanga yamekuwa si mengi sana. Kwa hiyo mimi nadhani pana tatizo katika kutoa labda vibali vya uagizaji wa mafuta ya kula na uagizaji wa sukari, kwa sababu kama ungekuwa watu ambao wafanyabiashara wa bidhaa hizo hawajapewa vikwazo vyovyote, hakuna sababu ya kuwa na upungufu wa bidhaa hizo. Na katika soko la dunia sioni, nafuatilia bei za bidhaa, sioni ongezeko kubwa la bei ya bidhaa za sukari na mafuta ya kula. Na
Kama taifa tufanye nini sasa ili mambo haya yasiweze kujirudia?
sasa kama taifa kuna mipango ya muda mrefu ya kuweza kuongeza uzalishaji wa miwa na sukari, na vile vile kuzalisha mbegu za mafuta, na kwa hiyo tuweze kuongeza uzalishaji ndani ya nchi. Lakini sasa wakati tunafanya mipango hiyo ya muda mrefu, tusizuie uagizaji wa bidhaa hii kuweza kuhakikisha kwamba inaziba pengo la uzalishaji wa ndani na mahitaji ya nchi. Mara kwa mara wakati mwingine serikali inaweza kufanya tu maamuzi kwamba basi, na ilitokea nadhani hata miaka ya nyuma wakati ikaonekana kwamba sukari inafichwa, wakati ilikuwa uzalishaji wa sukari wenyewe umekuwa ni mdogo. Kwa mfano kwa kawaida viwanda vyetu vya sukari ikiingia masika, kama hivi tunaelekea kwenye masika, viwanda vingi vya sukari huwa vinafungwa. Kwa hiyo mnategemea zaidi ule uzalishaji, ile akiba waliozalisha na iko kwenye maghala, na pia kama ile akiba haikidhi mahitaji, inabidi sukari iweze kutoka nje. Kwa hiyo ni ule utaratibu wa kwamba tufanye kazi hizi kwa Kwa uhalisia wa mambo. Na kama tuna wafanya biashara wanafanya biashara hii ya mafuta na ya sukari, ni vyema kuweza kuwa nao karibu. Of course ni wazi wao wanahitaji wapate faida, lakini pia wao wanaijua ile biashara vizuri zaidi. Kwa hiyo kuweza kuwa karibu nao kujua hali halisi ikoje, na tusichukue tu maamuzi. Wakati mwingine tunachukua maamuzi kwenye majukwaa ya kisiasa. Unasema tu kwamba nchi hii ina uwezo mkubwa wa kuzalisha sukari, kwa hiyo hamna sababu ya kuagiza sukari kutoka nje. Sasa wakati ambapo sukari ulioizalisha haikidhi mahitaji, au kwamba tunaweza kujitosheleza kwa uzalishaji wa mafuta wakati bado hatujajitosheleza. Kwa hiyo tuweze kutazama ile mipango ya muda wa kati na mrefu tuitekeleze, lakini tusizuie uagizaji wa bidhaa hizi kabla ya uwezo wa kuweza kujitosheleza.